Asante sana. Naona pale ni saa 2:40. Ni wakati ambapo ningependa tuweze kumpigia huyu shabiki Bi Winfred ili tuweze kumpatanisha. Kumbuka tayari ametueleza kwamba aliondoka kwenda kwao na huyu jamaa ama huyu bwanake alibaki na mtoto mmoja, na hadi wa sasa jamaa amekataa kumfuata. Kwa hivyo angependa kujua msimamo wake, mambo iko vipi. Kwa hivyo naomba Winfred.
Okay. Sawa sawa.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Yaani rĩ, eh?
Hello, Winfred, habari ya asubuhi.
Hello. Nzuri sana.
Umeweka speakerphone?
Yes.
Umeweka speakerphone kwa simu yako?
Nimetoa.
Naomba utoe tafadhali, usiweke speakerphone kwa sababu kutakuwa na umetoa, alafu weka simu karibu na mdomo tukusikie vizuri.
Nimetoa. Nimeweka.
Umeweka eh? Haya, tafadhali usiweke speakerphone eh?
Sawa.
Haya, hebu tuelezee nini ilitokea kati yako na bwanako?
Mi bwanangu tulikuwa tumekaa naye karibu 5 years.
Mhm.
Sasa baadaye unajua vile alinioa saa kuwahi onana na wazazi wangu.
Winfred, hebu ongea kwa sauti tukusikia hata kidogo.
Nasema
Mhm.
tangu tuoane naye hajaonana na wazazi wangu.
Tangu muoane hajaonana na wazazi wako. Na mulioana vipi kama hajaona wazazi wako?
Kwa hiyo miaka 5. Sasa tumekaa na yeye kwa muda akinisumbua, akinionyesha madharau, akinionyesha maisha. Sasa wazazi wangu akaona hivyo, wazazi wangu akaniambia kuja basi tukae ile penye atakuja kufuata penye mtarudiana. Lakini sasa mimi nikimpigia simu hawezi kunisikia, ananiongelesha tu vibaya, juu kama unataka kurudi wewe kuja.
Winfred, unajua tukusikii?
Yes. Nasema hivi vile tulikuwa na yeye,
Mhm.
alafu wazazi wangu wakaanza kumwambia wewe umeoa mtoto wetu hata bado hujatuona. Sasa tumefanya sasa hiyo muda wote nimekaa naye, hebu kuja kwanza tuone, tuongee kwanza, tujitambulishe kuwa wewe ndio umekaa na msichana wetu.
Mm. Mhm.
Aya, tena akasema yeye hawezi akakuja saa hii, niache aone ile siku yenye atafikiria, alafu anakuja.
Mm.
Sasa unajua naye, unajua saa zingine yani kwa vile tulikuwa tumekaa nao, unajua alikuwa ananitishia maisha sana, maisha ni madharau tu, ananichapa, yani wazangu wako na hapana. Heri wewe kuja tukae na ile siku yenye tena ni bibi yako, alafu atakupata.
Mhm.
Yeah, alafu huyo mtu mwenye alibaki na yeye
Mhm.
mimi tulizaa na yeye, alafu mimi nikaenda na mkubwa, ni mkubwa naye ndio nilioleka na yeye.
Okay, kwa hivyo huyo mkubwa ni yule uliingia naye kwa hiyo ndoa, lakini yule ambaye ulipata naye alibaki naye.
Alimkatilia akaniambia kile siku yenye atafikiria kunifuata atakuja na mtoto hadi mpaka saa hii.
Mm.
Yeah.
Na sasa Winfred, kama huyu jamaa amekuwa akikuonesha madharau, anakutesa na amekataa kwenda kwenyu kujitambulisha, ni kwa nini unataka kurudiana na mtu kama huyo?
Yes. Hapana, unajua Gidi mimi naona huyu mtoto bado mdogo sana, mtoto karibu miaka 3. Unajua hata nikimwambia leta mtoto hata mimi basi nikae naye, anasema wacha na mtoto, kama unataka kukuja wewe kuja. So unajua vitu kama hivi, unajua naona kupanda mtoto.
Kwa hivyo wewe unataka kurudiana na yeye ama unataka upate mtoto? Kwa sababu kuna mambo tofauti. Kama ni mtoto, kuna njia za kisheria unaweza enda na uweze ashurutishwe kupatia mtoto, kwa sababu kama mtoto ni mdogo anafaa kuwa na mama.
Hapana, unajua nilikuwa nataka nikae naye tulee mtoto si wote.
Unataka mkae mlee mtoto mkiwa wawili.
So unajua tu ile ni yenye ananiongelesha, yaani ananiongelesha ni kwa rude sana, ananionyesha ni kwa madharau.
Mm. Kwa hivyo unatakaje? Unataka mrudiane,
Nilikuwa nataka turudiane.
na akiambiwa aje kwenyu anakataa.
Anakataa, anasema kama mi nataka kumrudia nirudi huko, kama sitaki niache.
Anasema kama unataka kuenda kurudi urudi, kama utaki uache.
Kama sitaki niache, lakini kwa wazazi wangu lakini ataweza akajitambulisha. Sasa juu ndio nashangaa. Nataka sasa kujua msimamo wake, kwani anakuja ama akuji?
Na wazazi wako nao wanakushauri vipi? Kwa sababu wazazi wako pia labda wameangazia hiyo kesi, wanakushauri vipi?
Mi wazazi wangu wameniambia juu najua sio bwanangu tumekaa naye karibu miaka mingi sana. Sasa tangu tuona hata kama tangu hata tujue mtoto bado hajai waonana na wazazi wangu. Sasa ndio maana wazazi wangu akaniambia hapana, wewe mwambie akuje tuongee, hata ikiwa kama mlikosana, muombane msamaha, mrudiane pamoja.
Okay, kwa hivyo wazazi wako nao wanakushauri tu kwamba mnaweza rudiana, lakini aje muongee hapo nyumbani eh?
Aje kwanza nyumbani aonane na wazazi.
Okay. Haya, shikilia hapo basi tumtafute, tusikie anasemaje na tuone kama tutaweza kupatana eh? Mnaweza patana.
Ni sawa, nitachukua.
Haya, usikate simu.
Do
Sijui kwa nini wanadada huwa wanajilazimisha kwa mahusiano kama hayo.
watu.
Juu jamaa amemtesa, eh? Amemuonesha madharau, anamuongelesha vibaya, amekata kwenda kwao. Ndiyo najua ana mtoto na mtoto ni mdogo, lakini mwanadada anasema yeye anataka tu arudiane na yeye hata kama huyu jamaa amekuwa akimfanyia hayo mambo yote na amekataa kujitambulisha kwao. Sasa hii ni mambo gani? Anyway, wacha tumpigie tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Na huyu mwanadada ameenda na mtoto ambaye alikuja naye kwa hii ndoa. Sasa anasema angependa waweze kurudiana ili walee mtoto, lakini jamaa ameshikilia, hajaweza kujitambulisha kwao. Kwa hivyo ningependa kumpigia tusikie anasemaje, ili tuone kama wataweza kupatana,
Please enter your password followed by the pound key.
kwa sababu lengo la patanisho ni kuweka wawili waliokosana waweze kupatana.
Thank you.
Kwa hivyo tumtafute
Bwana Benjamin Mamondi.
huyu anaitwa Benjamin eh? Hello.
Ai.
Benjamin.
Yaje?
Poa sana, habari asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Eh.
Nakupiga kutoka Radio Jambo. Kuna mwanadada ametumia SMS hapa.
Eh.
Anasema mlikosana na angependa kuweza kurudi nyumbani.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Eh.
Unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Eh.
Sasa tunakupigia kwa sababu Winfred Auma
Eh.
ndiye ametutumia SMS hapa, anasema anataka kurudi nyumbani. Unasemaje? Arudi ama mambo ikuwe vipi?
Ako wapi?
Yuko hapa kwa line. Winfred.
Yes.
Ongea na mzee.
Hello, Ben. Hello.
Eh.
Mambo?
Poa.
Mambo?
Poa.
Nilikuwa nasemaje?
Eh.
Nimeamua nilete patanisho juu unajua kwa maana hata nilikupigia simu tena unaniongelesha vibaya, unasema geti nikitaka kurudi nichukue fare yangu nikuje ama niambie wazazi wangu jua nipatie fare. Sasa sijui nashinda, sijui wazazi ndio walinioa ama niende nilioa. Sasa nilikuwa nataka kujua msimamo wako, hata penye nilikosea mambo tu nisamehe, turudiane. Hello? Hello?
Hello. Nikuulize. Yonga kwa lebelebe nao juzi. Wabora kama huko mbora kanene.
Hapana, mimi nilikuwa nataka unajua mimi ndio nimeweza patanisho. Sasa ndio maana nimejua kwamba hata nikileta hapa wanaweza wakanisaidia.
Eh.
Sasa ndio maana nimetaka sasa tuongee, tusikilizane, kama naweza nikarudi nimtumie pia nikuje ama ukuje ongee na wazazi. Unajua tangu tuone, unajua hujaonana na wazazi. Sasa ndio maana nimeleta patanisho.
Na kwa kwa na nao.
Ndugu yangu ongea Kiswahili bana.
Basi ongea Kiswahili, ongea Kiswahili.
Oh, Benja.
Ai.
Benjamin.
Eh?
Hatukuelewi unasemaje? Unasemaje kwa Kiswahili?
Unajua mimi sikuenda shule.
Au kuenda shule?
Eh.
Sasa hii inamaanisha nini kama hukuenda shule ndugu yangu?
Sijui Kiswahili.
Na hiyo unaongea ni nini?
Najifundisha.
Unajifundisha.
Eh.
Kwa hivyo huyu mwanadada bado unataka akuwe bibi yako ama utaki?
Nao ni bibi yangu.
Ni bibi yako.
Eh, hata juzi tumeongea naye, naongea naye kila siku, sasa sijui hii kitu amepeleka aje huko ndani.
Na bora ujaenda kwao. So ungeenda kwao ujitambulishe ndugu yangu. Atakuwaje bibi yako na ujaenda hata kwao?
Sasa nikuulize, kuna vitu zingine za kusikiza ama kuna statement nyingine hata ukiletewa unafaa uchunguze hii maneno inaanza aje.
Kitu statement kama gani ndugu yangu?
Kama hiyo inaingilia kwenda kwao Gidi. Unajua kuna vitu zingine hata mimi sijui.
Hapana, amesema hivi, ametulilia akasema tangu mkae mwanze kukaa pamoja haujajitambulisha hata kwao jamani.
Eh.
Juu mama yake, baba yake, wazazi wake, yani watu wa kwao wangependa kujua huyu ndio bwana ya msichana wetu. Na hata kama kuna kakitu kidogo unaenda unaacha pale ili utambulike ndugu yangu. Sivyo ni kunaendanga ili kitamaduni na mambo kama hayo. Benjamin.
Nikuulize, ngoja nikuulize.
Niulize Benjamin.
Wewe ni babake ama wewe ni babangu juu amekuletea hiyo solution usolu?
Mimi sio baba yake, lakini mimi ni baba ya watu wengi hii Kenya bwana. Mimi ndio nasaidia watu ambao wamekosana.
Wewe fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi. Wewe kwako kumekamilika kabisa. Eh? Eh?
Benjamin, kwa nini sasa tunapigana jamani? Huyu mwanadada anataka tu kama unaweza jitambulisha kwao ili muweze kulea. Hata umebaki na mtoto mdogo ambaye anahitaji mapenzi ya mama.
Sasa ukitaka kujua hiyo kitu kuna vitu vingine unaingilia yenye hujui. Wewe mama, mimi mwenyewe aliniuliza nikamwambia ukitaka peleka huko. Sasa wewe kama wewe kwako uko sawa, kamilisha kwako, achana na kwangu bwana. Kama ameona hivyo, si umchukue, acha kunisumbua.
Benjamin, wewe ni mkali ndugu yangu bana. We unatoka wapi?
Acha kunipima bangi bwana. Huyo ni bibi yangu na achana na yeye. Kwani wewe ni babangu ama mamangu?
Mm. Mm.
Kama unamtaka mchukue, lakini bibi yangu acha kunisumbua. Hiyo bibi yangu na bibi yako peleka huko. Shetani.
Benjamin, usiwe mkali hivyo. Ni mke wako ametutumia SMS na huwa tuna ametutumia.
Amekutumia aje? Mbona hajanitumia? Ungemwambia anitumie kwanza, anakutumia aje? Ni kama mnashirikiana naye.
Si yuko hapa kwa line jamani, yuko hapa, ongea na yeye, yuko hapa, ametutumia SMS na hatuko naye karibu. Hii ni simu.
Amekutumia aje? Ungemwambia anitumie kwanza. Na huyo kwani ni bibi yangu na tunaongeanga naye kila siku.
Mimi hata sijui anakaa namna gani.
Ai. Eh?
Yuko kwa simu, siko na yeye, yuko kwa simu mali yuko. Wacha nimuulize Winfred, uko pande gani?
Mi niko hapa Nairobi.
Uko Nairobi.
Eh.
Nairobi pande gani?
Nairobi panda Kajiado.
Kajiado.
Eh.
Sasa unasikia Benjamin, mkako yuko Kajiado, mimi niko Westlands. Westlands hapa Lions Place. Sasa unasema niko na yeye, niko na yeye namna gani?
Westland nimefanya, Westland najua nimefanya huko miaka ndugu zangu, naona niambia wachana na huyo mwanamke ni wangu bwana.
Ama niko na yeye na osmosis?
Ai, wewe shughulika na maisha yako. Ai.
Yuko Kajiado, mimi niko Westlands hapa Nairobi jamani, ndugu yangu. Siko na yeye.
Wachana na Westland na wachana na Kajiado. Hiyo ni yote ni Nairobi. So achana na hiyo shughuli. Wewe shughulika na maisha yako bwana. Achana na mimi bwana. Ai.
Hey.
Wewe unajua kitu ilifanya tukosane na huyo aende. Tulimuulize tulikosana ama alienda kuona wazazi na akabaki huko. Mbona ananileta kwa jambo?
Okay, Winfred. Winfred.
Yes.
Unanisikia?
Nakusikia.
Sasa hii kesi yako mimi sijui nisaidie namna gani, kwa sababu mzee amekasirika. Hata sijui
Unaona nini? We. Unajua hii kitu ingekuwa ni kwa simu yeye na mimi ni sawa. Hii kitu iko Kenya mzima, alafu ananipeleka huko kwani tulikosana. Huyu kwani huyu mwanamke amekuta bangi gani ya iko? Na ananipeleka kwa huyu mwanaume ni mtu baba anatangazanga watu ati nini nini, kwani kwake kulikamilika familia yao yote iko sawa, aache kusumbua kama anaingiza pesa juu ya watu kwenda huko bwana. Huyu mwanamke ni mtu mbaba ananipeleka kwa ya nini?
Aya. Kama umeanza kutumia lugha chafu itabidi nikukate ndugu yangu kwa sababu si vyema hewani asubuhi ya leo ukianza kutumia lugha kama hiyo. Na ni jamani kama ako mali mtindi mtindi hivi, kwa sababu nasikia ni kama kuna jamaa pia anamsupport hapo kando. Unasikia hiyo sauti? Sijui kama ako kwa maeneo ya ulevini ama wapi.
Kabisa.
We Huyu hey. Ghost bana.
Eh?
Mimi nipelekeni hospitali bana. Hii kazi bana.
Nasema kimeturamba.
Ai, imeturamba bana. Sasa jamaa ananigeuzia bana.
I say,
Anasema niko na bibi yake bana.
hey, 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 hey,
Wacha nipigie Winfred bana. Wacha nipigie Winfred kwa sababu nimekata hiyo simu ikakata simu zote mbili.
hey. Wa?
Lakini hiyo
Please enter your password, followed.
Una imagine huyo ndio bwanako.
huyo ndio bwana ya mtu.
Thank you.
Yes. Hmm?
Oya kichwa na niuma bana.
Eh?
Na anasema hajui Kiswahili na anakoroga Kiswahili.
Okay. Sawa sawa.
To copy this tune, dial.
Winfred,
Hello, yes.
huyu ndio mtu unataka kurudi kwake ati mlee mtoto.
Mimi Gidi yake mimi nampenda. Sasa mimi nitafanya aje jamani? Najua nilikuwa nataka tu kuona kama atakuja nyumbani turudiane.
Ati unampenda. Umesema unampenda.
Eh.
Unampenda vile anaongea hivi.
Sasa Gidi nitafanya aje lakini nitafanya aje sasa? Na tayari kuna mtoto mdogo. Mm.
Hapana, mimi nafikiri kwamba unahitaji ushauri. Unahitaji ushauri hata kama ni watu wa kanisa ama labda watu wa counseling, kwa sababu mimi kile ambacho nimesikia ama vile huyu mzee anazungumza, sidhani kama yuko tayari hata kuja kwenyu ili muweze kutatua mambo yenyu.
Mm. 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 Mm.
Lakini hiyo ni maoni yangu tu.
Mm.
Huende ikawa labda kuna mambo mengine, kwa sababu nimesikia kitaja akisema sijui kile ambacho ilifanya mkakosana. Wewe umetuambia ilikuwa ni kwa sababu hajawahi kuja kwenyu, kwa hivyo ulienda kwenyu ili akufuate. Lakini yeye ni kuna maneno fulani ambayo anasema huenda nilichangia nyinyi kukosana.
Mm. Hapana, unaona Gidi kitu chenye nilifanya zangu akaniambia niende nyumbani. Unajua kuna siku hapo nilimpata na demu kwa barabara. Ya kumpata na demu kwa barabara jirani, alafu akaniambia unajua jirani nilikuwa nimeenda kununua kwake mboga. Akaniambia Winnie, kwanza ni bwanako? Nikamwambia mimi bwana, labda ni dada yake. Mimi nikasongea karibu nikaona ndio anashikana shikana na huyo demu.
Kwa hivyo ni kama kwa hivyo ni kama kwa hivyo ni kama kwa hivyo ni kama kwa hivyo ni kama. Hakuna muda wa kueleza hiyo story yote, Winfred, eh?
Kwani ni bwanako?
Tushaelewa kile ambacho inaendelea, hakuna haja kueleza hiyo story yote, time pia imesonga.
Yes.
Kwa hivyo itabidi nipatie wanajambo nafasi aweze kupatia ushauri, eh?
Mm.
Ni sawa?
Ni sawa, nitashukuru.
Okay, lakini pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia, eh?
Sawa, asante.
Haya basi, asante sana na uwe na siku njema. Nafikiri kwamba huyu msichana anahitaji ushauri na ningependa kupatia mashabiki nafasi, ikiwa labda umepitia masaibu kama hayo ama wewe ni mtu ambaye anadili na mambo ya counseling na mambo kama hayo, tafadhali tupigie simu ili tuweze kuzungumza, uweze kutoa ushauri kwa mwanadada. Najua wengi ambao pia nasikiza umepitia mambo kama hayo, unapata kwamba umeachana na mtu, labda amebaki na mtoto ambaye umepata naye, umeenda na mtoto ambaye ulikuja naye, inakuwa namna gani? Unasuluhisha namna gani? Kwa sababu mwanadada vile anazungumza ako desperate. Yeye anasema anataka kurudi kwa hii ndoa, lakini jamaa vile anazungumza ukipima pima ako na msimamo tofauti. Kwa hivyo ningependa kupata sauti yako. Namba ya simu ni 020 44 45 975. Na asante sana kwa mashabiki ambao wanatuma SMS hapa, wengi wananiambia pole Gidi, pole Gidi, pole Gidi. Asante sana. Hii ni mambo ya kazi, hizi ni inaitwa occupational changamoto za kazi, occupational hazards.
Hazard. Eh, hazards.
Kwa hivyo asante sana kwa pole zenyu.